Takribani watu 59 wakiwemo watoto 12 wanaripotiwa kufariki dunia na makumi ya wengine wanahofiwa kutoweka baada ya boti yao kuzama kwenye bahari ya kusini mwa Italia. Boti hiyo ilizama ilipokuwa ikijaribu kutia nanga karibu na mji wa pwani wa Crotone katika mji wa Calabria. Walionusurika wanasema angalau watu 150 walikuwa ndani, na nukuu alichokizungumza. Wengi wao walikuwa wakikimbia hali ngumu, amesema rais wa Italia. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Piantedosi, ambaye alitembelea eneo hilo la tukio, alisema watu 30 bado hawajulikani walipo. Mtoto anayedhaniwa kuwa na umri wa miezi michache tu alikuwa miongoni mwa waliofariki dunia, kwa mujibu wa shirika la habari la ANSA la Italia. Miili iliyopolewa kutoka ufukweni mwa eneo la mapumziko lililo karibu na bahari. Walinzi wa pwani walisema watu 80 wamepatikana wakiwa hai, ikiwa ni pamoja na wengine ambao walifanikiwa kufika ufukweni baada ya kuzama. Idadi kamili ya watu waliokuwa kwenye boti hiyo ilipovunjika haijabainika, lakini waokoaji waliliambia shirika la habari la AFP kwamba boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 200, hivyo inamaanisha zaidi ya watu 60 hawajulikani walipo. Boti hiyo ilisafiri kutoka Uturuki siku kadhaa zilizopita. Ilikuwa imebeba abiria kutoka Afghanistan, Pakistan, Somalia na Iran. Idadi kubwa ya watu wanaokimbia migogoro au umaskini huvuka kutoka Afrika hadi Italia kila mwaka. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.